Balozi in general, unaweza kumzungumziaje? Yani naona ni mtu ambaye ameshibana sana, yani ukiachana na yote.
Yeah, balozi. Balozi unajua ni ukiachilia mbali ni siku moja nilizungumza mama yake kwa upande wa babangu ni ndugu.
Okay.
Ukiachilia hivyo tumeishi naye Lagos Nigeria kama ndugu.
Yeah, sahihi kabisa.
Tumeishi Tanzania kama ndugu, familia yetu. Nakumbuka kuna story moja ilituchangua sana tulikuwa Nyerere alikuja Lagos.
Nyerere mwenyewe kabisa.
Nyerere mwenyewe, sisi tumepiga story na Nyerere, piga picha, we got naye video.
Yeah.
Mimi nikajua natoka kwenye Taifa ya Habari, basi kila saa natokea.
Bwana.
Sasa kuna kamera habari, unajua inatoka Taifa ya Habari Lagos, shuleni watanikoma, yani nimekuwa na Nyerere. Basi kila saa tukatokea kwa Nyerere kila saa.
Saigon hapo na nakumbuka kuwa wakati huo walikutana na Nyerere na akawa anasema alikuwa anasumbua sumbua baada ya kuona kamera. Miaka ya nyuma hiyo kidogo ilikuwa sio mchezo kamera na vitu kama hivyo.
Sio poa ukiona kamera, najua inatokea kwenye TV, inatokea kwenye Taifa Habari, kwa sababu Nyerere alikuwa na nafasi kubwa katika nchi yetu, unajua alikuwa baba wa taifa.
Ehe, ikawaje hapo? Of course, yeah.
Kipindi hiyo amemwachia, yani aling'atuka, yani alikamwachia ruksa. Sheikh wetu marehemu, yani ile Ali Hassan Mwinyi. Kwa alikuja kule akaja kusalimia na mambo ya kisiasa mengine ambayo si hatuelewi kiundani, sisi tunajua akaja kusalimia tu.
Yeah.
Na watu wa mwanzo kumpokea kwa sababu tulikuwa tumepanga foleni katika ile uwanja wa ndege. Tumepanga foleni kwa sisi wadogo tunatangulia mwanzoni mwanzoni huko. Sasa si mimi alivyonipa mkono baada ya kumwachia endelee na wengine, mimi nilikuwa naenda naye. Na mwisho siku inabidi apige story na mimi nipo naye. Wewe umesoma. Wewe mjanja sana, una akili sana. Kumbe sasa tunafanyaje sasa mimi sielewi au vipi? Nikazana naye kila saa mimi niko na Nyerere. Mama yangu mdogo ndo kapiga naye picha, you know say like si tuko kwenye ile sherehe pale, chakula imepikwa. Sisi tunafanya mazoezi ya kuimba wimbo wa taifa. Unajua wabongo ambao tuko nje ya bongo. Sasa Kiswahili tunazungumza mara chache. Tena wakubwa ndio wanazungumza Kiswahili. Sisi tunazungumza lugha ya ngeni tu, you know say.
Yeah.
So sisi tumekaa ndani tunafanya mazoezi kuimba wimbo wa taifa, tuna vibendera vyetu.
Yeah.
Tumekaa wakajisahau wakatufungia. Tulikaa humo ndani tunasikia njaa. Tunajua chakula kimepikwa tunasikia njaa. Nani kaja kutufungulia mpaka wengine wamelala watoto wa kike.
Bana.
Umeelewa? Basi ukatufungulia. Siku niko mimi, Balozi Dola, Omari Cisco Mtiro naye Mungu amrehemu.
Cisco Mtiro, yeah, rest in peace.
Umeona bwana, tulikuwa watu kibao kina Angela Kasamala. Umeona bwana? Tulikuwa wengi wengi mashallah, unajua watoto pale tukapanga foleni pale, tukapanga mstari yetu pale, tukamwimbia Nyerere wimbo wa taifa. Ni hey, very good, nice, nzuri sana nini. Mimi nataka nikae naye Bennett.
Bana, safi. Mastori ya Saigon ni mengi sana kusema kweli, na bado tunaendelea kupata madini kutoka kwake, na ndio maana tukasema kuna possibilities sisi na Saigon tukaendelea mpaka part 3 au 4 huko mbele, lakini walau leo amerudi kwa part 2 hapa, basi tutakwenda naye walau kusikiliza mawili matatu ya msingi kabisa. Sasa Saigon, mwanzoni pale tulicheza Classic Jam of the Hour number 1 ile, na sasa hivi ningependa tucheze Classic Jam of the Hour number 2, na sasa hivi na kutoa kidogo kwenye Diplomat na namuacha Saigon mwenyewe kama alivyo.
Jamaa.
Nitacheza wimbo huu, moja kati ya nyimbo zako maarufu sana na zinapendwa na watu wa hip hop wengi sana. This one sihitaji sana kuutaja jina, au wote si mnaujua?
Aha.
Say bonge ya biti ilipikwa sana.
Ajib.
Bana, soma rafiki yangu ni hatari.
Ajib sana.
Na sijui
Mashallah.
mimi nafahamu kuwa Saigon umejengeka sana kiimani, na neno soma ni mafundisho ambayo alipewa kiongozi wetu, si ndio? Kwamba aliambiwa soma.
Sahihi.
Sasa sijajua kama hii imetokea huko ama ilikuwa ni idea tofauti kabisa na masuala ya kiimani.
Ndio. Na hii imetokea huko huko, umelenga umepitia exactly.
Imetokea huko eh? Okay.
Umeona, kwa hiyo na mimi nimepata kufanya dawa kistyle ya hip hop, unajua watu waweze kukumbuka.
Okay.
Kusoma ni kuzuri, utapata wadhifa, utapata nyadhifa, itakuongoza. Umeelewa, ukifata mafundisho, unajua usije kusoma kwa daktari anakutibu lakini yeye ana paketi sigara pale.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Zipo sana hizo, kwa hiyo lakini usome na unufaike na masomo. Zingatia, unajua utajifunza mambo mengi, na nuru nzuri ya elimu ni ya question, uliza, understand, fahamu, elewa, relate, oanisha, analyze, dadafua, nuru, pata nuru, unajua unapata taa, mwangaza, yani wapi uelekee, you know what I'm saying?
Yeah.
So yeah, nika inspired pale nikasema let me rhyme. Kwa hiyo Nikaona kuja katika rhyme mfumo fulani hivi umejificha ficha, lakini uko wazi wazi, ukisikia utawaza hivyo, usimuone wewe, kwa sababu Allah akakupa akili ya kuwaza hivyo, umewaza. Mwingine pia yupo, mwingine wapo, wengine tupo wengi design hiyo, mtu anasema huyu jamaa huyu atakuwa amepitia huku.
Yeah. Yeah. Yeah.
So you know what I'm saying, that's the path tumetumia na tuna share.
Okay. Okay.
Sharing is caring. So we share, we care for the people them.
Okay. Na nafikiri ulikuwa unaniona, nilikuwa na enjoy jinsi ya midondoko, mitambao, unajua njia zile unazopita.
Yeah. Yeah, yeah.
Nilikuwa namwambia Basaga, unasikia vitu hivyo Basaga, umeona bwana, umekaa na Waridi hapo, inabidi unukie kama Waridi ili kwa sababu so namsikia mjomba anavodondoka.
Yeah. Namshukuru Mungu nanukia, ndio maana tuko hapa. Bwana ta.
Nakubali Basaga. Nakubali Basaga.
Yeah.
Yeah, man, yeah, man.
So hiyo art unajua. Nyinyi mnasifika kwa kufata hizo, au sio Rashid, kufata hizo, yani hizo elements ambazo zinahitajika.
Misingi
Vina, jinsi ya kupita midondoko na nini, yani kuna ufundi mwingi sana.
Yeah, man. Kuna kazi kweli unajua.
Yeah, of course. Sasa kwenye nyimbo ukizisikiliza, hasa wewe jinsi unavyopita, yani unajua, unaona mimi nilipiga kelele hapa akasema yani unajua yani kuna raha unaisikia, unajua
Yeah, jamaa. Oh, kuna ile oi oi vibe, you know what I'm saying?
Yes, ule ufundi. Sijui mlikuwa mnafanyaje mpaka mkafikia kwenye hizi level. Kuna mtu mmoja ambaye watu wakimtazama wanavyomtazama, lakini ukimsikiliza unagundua kwamba ni fundi sana katika uandishi, vina na nini, hata kwenye njia zake, hata kama anatumia hardcore style. Mmoja kati ya mafundi hatari sana ni mwanao alikuwa bouncer wako Kalapina.
Kalpina yeye.
Kalapina ni fundi, yani yeah, unajua yani vile anavyodondoka na nini.
Msomi yule.
Nikikaa nikiwasikiliza nagundua kwamba mlikuwa mna upeo mkubwa sana jinsi mnavyoandika. Kalapina hata leo akiandika wimbo, akiamua kwa wewe sikiliza tu yes, sikiliza vitu ambavyo anavyoviandika vinakuwa ni vizito, halafu njia anazopita ziko perfect, zimenyooka kabisa.
Sikiza kufa au kupona ile.
Sijui mlikuwa mnafanyaje mpaka mkaweza kupata huu ufundi.
Unajua nikisema ukweli ni kwamba sisi tuna malezi, unajua ni ile ya Qur'an.
Okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ina njia tofauti, tartila, tajwid. Umeelewa, na message yake ni nzito na inspiration yake ni nzito. Kwa hiyo tumelelewa kule, na kuna kipindi katika kukua kwetu tukaanza kupita mtaani, tumelelewa na kung fu, tupende martial arts, umeelewa?
Yeah.
Katika kupita ndio hip hop ikakutana, sisi tunakuwa nayo. Umeelewa? Kwa hiyo tukajikuta tu jamaa Jamaicans used to tell me like, wewe fungua kinywa, Allah atakuletea maneno.
Yeah.
Kwa hiyo tukiniambia mimi ni freestyle wakati wote ni yani nafungua tu kinywa, Allah ananipa maneno nachanika. So katika kuchanika unatafuta, unafanya kazi, unajua unaweza kuwa mvivu ukapata flow fulani nikabaki na flow hiyo hiyo,
Yeah.
moja.
lakini inatakiwa kila beat ina flow yake, kila beat ina vibe yake. Unajua ni hisia zile mnazogawanya.
Yeah.
Wewe sauti yako inakuwa ni instrument mojawapo, hii kuna drums,
Yeah. Yes.
alafu kuna bass la and there's a guitarist pale, labda kuna ka keyboard, labda kuna trumpet, labda unajua ni the first trumpet or the last trumpet.
Yeah. Yeah. Yeah.
Enough people gonna die, don't ask me why. Natural mystic blowing through the air. I remember that.
Yeah.
So si tulikuwa tuna vibe, nataka style original.
Okay.
Style original inabidi utengeneze style yako. Kwa kila saa unafanya mazoezi, unapata style hii, unaenda mbichi, unakimbia, unajitafuta, unajua unafanya mazoezi, unajitafuta, unachanika freestyles, yani ile unasikiza bwana, bwana hii style inachanika nayo hii fresh kali.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Sasa sema ngoja nitaijaribu hii kwenye studio labda.
Yeah.
Then unapoanza kuchanika una feel beat, kwa sababu kila mtu ana hisia na kila mtu ana hisia ya kwake.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hisia yako ukiweka pale, hujamkopi mtu na mtu kukukopi, inabidi awe na hisia kama yako.
All right.
Umeona? Kiasi kwamba ukiambia watu perform labda track zangu, anaweza kuperform maneno lakini hisia haipati ile.
All right. Yes, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukaanza kudumbukiza hisia kwenye hizi beats.
Okay.
That's what became different, you know what I'm saying? Na sisi wenyewe tunajua ma martial artist. Leo kupiga na Tiger style, leo nakupiga na nani flying mantis, au sio?
Au sio? Mimi namwambia Rashid na bwana Saigon anaweza akakupiga sehemu ukawa unacheka tu wiki nzima, ndio unacheka tu mpaka aje kutekeja ndio unaacha kucheka.
Oh.
Hivi kwa kipindi chote hicho hizo of course unaanza kurap na nini, nani hasa ambao ulikuwa unamwangalia zaidi?
Sawa.
Mimi bwana, unajua nimesikiza watu wengi, nilikuwa nasikiza ma DJ. Ma DJ wanafanya mixtapes za watu wengi. Ukienda kwa mshikaji wanapenda hip hop utasikia Organized Konfusion. Ukienda kwa mshikaji hapo utamsikia Rah Digga. Ukienda huko utasikia Flip Mode. Ukienda huko utasikia Wu-Tang Clan.
Flame Squad. Yeah.
Ukienda huko utasikia ni Premier tena, Pete Rock, si Marley Marl, Future Flavors. Yani unasikia watu tofauti tofauti, kila mtu anachanika, unasema ah, bwana mimi hapa nikichanika ili mali jamaa wasinisahau nichanike vipi?
Yeah.
Alikuja South Africa, alikuja kwa Paul Beda. Akaletwa pale kikosini pale kwa kina Sisondi. Na ushe amefika pale akasikiza tracks za Tanzania, ni hasa ni kazi zetu. Umeelewa, sisi mimi na kikosi nini. Alichondoka pale anaondoka anakwambia oi oi.
Vitu vimemwingia.
I said, yo brother, oi oi. Paul Beda akasema basi hiyo iko remarkable.
Yeah, sure. All right, sawa. Sasa tumezungumzia ufundi hapa, ufundi, mitambao na nini. Wakati mwingine unaweza ukanogewa na ufundi mpaka ukashindwa kungamua maana ambazo zilipo.
Man, exactly. Yeah man.
Na mfano wa hilo, ndugu zangu, nitacheza wimbo huu. Najua mshausikia, na probably alipokuja mara ya kwanza pia mlisikia, lakini ukisikiliza kuanzia verse ya kwanza, nitacheza verse moja tu ya wimbo huu kwa sababu tushaucheza na maybe mshausikia sana, mnaupenda sana pia, lakini kuna asilimia kubwa ya watu wanaweza kuwa wasiwasi hawajapata maana kutokana na utamu wa verse ya kwanza.
Oh yeah, man.
So naicheza hii verse, alafu walau yeye leo atuambie baadhi ya maneno ambayo alipita kwenye verse ya kwanza alikuwa anamaanisha nini.
All right.
Here we go. Hilo hapo.
Toka Sinza mpaka pande zile kule, nikifika kule kuna msikiti karibu na swali mara bwana vipi bado una swali na bado, basi mimi naenda kuomba dua, nikiingia mle ndani napasua.
Kwa hiyo Cheese and Bread pia ni moja kati ya kazi ambazo anajivunia sana kwa sababu Cheese and mara nyingi ni mixing and mastering, lakini yeye alipiga yote.
Yeah man.
Yeah.
Nilisikia sikia nilikuwa na rekodi track hii, nilikuwa na mafua kama ambayo anayo ndugu yangu leo, anaugua.
Noma.
Yeah man.
Kwa siku ya leo ulikuwa unaugua mzee.
Siku niko na mafua unajua ni alafu nikasema hatuwezi kurekodi leo.
Yeah man, yeah man, yeah.
Lakini nishasikiaga Jay-Z ana rekodi kama time nyingine na mafua.
Yeah.
Jamaa sauti nakuta nasikika vile.
Yeah.
Kwa hiyo niko na mafua najitahidi kupumua vizuri.
Sisi ambao tuna allergies za mafua yanatutesa mara kwa mara yani, yeah.
Yaani sasa nasema unajua ukiwa na mafua afu unajua mafua pua imeziba kwa sauti haitoki yenyewe. Inakuwa inatoka tofauti kidogo. Kwa hiyo nikanajitahidi pale nikasukuma tu unajua ni napumua kwa tabu afu nachanika. Umeona, rudia, you know say nice joint man, rudia 21st century less.
Eh bana, ndio ilivyokuwa hivyo. Kama mimi hapa leo ninavyo struggle struggle kidogo, na yeye ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Ah, you uko fresh wewe. Mimi kwa noma.
Eh bana, eh. Hey, say.
So yeah.
Sasa kwenye verse ya kwanza unaweza ukakumbuka word to word.
I can speed it, yeah. Word to word. Sawa, utanikumbusha.
Yeah. Kuna baadhi ya maneno ambayo ukiyasikiliza walau kuyachanganua kidogo. Yaani unajua watu wengi wanapenda mitabao na midondoko na wanasahau yale ambayo walikuwa wameyagusia.
Ndio. Maana, yeah, usikusudia.
Yeah. Hasa hii track.
Lakini pia bila kusahau miongoni mwa makusudio ilikuwa pia hata mitambao pia waseme dai bwana, mtu asikie aseme bwana, maana nitasikia baadaye, yani hapo kwanza niachie yani mguu juu.
Watu enjoy, sio? Yeah. Sikia kwa mfano kama hapo hapo.
Unasema
Sikia hizo lines.
yeah, I remember that. You know, like what I done there, tulichokifanya pale ni Kiswahili, Kiswahili na Kiingereza.
Ah, okay. Okay.
So neno la Kiingereza ni tafsiri kwa Kiswahili. Mfano mawasiliano, communication, wireless. Kwa mtu anajua, mtu atakayesikia Kiingereza kwamba communication wireless, mawasiliano ndio communication, najua ni ile mapishi, cooking, microwave, fireless.
Ah, okay. Okay. Ah.
Umeelewa mapishi nafanya watu wanapiga kwenye microwave nini, yani fireless, hamna moto. Umeona vyakula vingi nutrition food nutrition less, hamna nutrition, najua ni ile vyakula vyenyewe hivi, yani ile Junk food.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, vijana wengi, a lot of youth maskani jobless. Vijana wengi majobless wanawaza sana mpaka mabichi wanaongezeka upana. Wamesemaga ndugu zangu wale BDP man, shouts no saying but oh.
BDP. Yeah, sure. Yeah. Oi.
So wasichana wanavaa topless, yani wanavaa nguo chache, yani manake nje vinadhihirika vingi, umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Elimu imekuwa
Elimu imekuwa, elimu education imekuwa valueless, haina thamani, unajua ni ubishi wanabishana kwenye politics, yani wabunge wanabishana pu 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 sijui nini, yani wanabishana kule, yani ile kwa imekuwa argument baseless, yani ukiangalia the basic of the argument unakuta hamna msingi wote wa maana kuweza kwa like tunaheshimu, najua ni
Yeah. Yeah. Yeah.
na ile mishahara very race.
sasa mishahara very less, watu wana stress, mabosi wenyewe brainless, yani hana akili. Sasa mstari kutoke, jamaa tupo kazini mpaka leo tulipo mshahara wana vipi? Mabosi brainless tu yani. Kwa kila mtu ataondoka na mstari wake pale, unajua ni wakubwa kwa wadogo ni huruma less, wadogo hawana huruma kwa wadogo, wadogo hawana heshima kwa wakubwa, heshima less.
Yeah.
Na hizo ni dalili za kiyama, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Yeah.
Umeona, yani wakubwa watakuwa wahurumia wadogo, wadogo hawana heshima wakubwa.
Sahihi, sahihi sana. Umeona sasa? Kwa hiyo wakati mwingine hizo maana hizo watu unajua mtu anasikia tu jinsi unavyodondoka yani. Na midondoko, ogopa sana, ogopa sana rap ambaye ana midondoko mikali. Mara nyingi watu huwa wanapotea.
Umsikii, hutaki kujua anasema nini eh.
Yeah.
Umpi muda kusikiza bwana, sikiza mimi nimesikia mchana umetosha, niache, niache, niache.
The likes of Method Man.
Method Man.
Unaona Method Man akidondoka, yani unasikia raha kiasi ambacho watu, Method Man anaweza kaa na ujumbe mzito lakini watu wasiuzingatie kwa sababu yeah, au Missy Chicks.
Msikize Method Man, msikize Redman, msikize GZA, you know what I'm saying, msikilize Canibus, msikilize Common, you know what I'm saying, msikilize OC, msikilize nani Premier, Premier na MC.
Yeah.
Yaani MC wako wengi, tukitaja hapa tumalizi.
Sasa una Pharoahe, yeah, Pharoahe Monch.
Pharoahe Monch.
Sasa unaona yani wale watu wanakuwa wanatoa vitu vina raha kiasi ambacho unaweza ukakosa, lakini ukisikiliza kuna wale watu ambao
Ukiweza kumsikiliza anasema nini, anakusudia nini, basi flow umeikamata. Make ana David, ana David kwa yani wewe unaingia katika, unavaa ule nafasi ya ule MC.
yes. Yeah.
So unaenda naye hapa, anasema hivi, kumbe ana flow hivi, ana flow hivi, you know what I'm saying?
Yeah. Lakini mtu ambaye anachimba biti tu kwa mikwala kina Ice Cube na Scarface, utasikia tu ujumbe kwa sababu si anafoka. Okay.
You don't believe that song, the brother's wrong, gangsters don't leave that alone.
Yeah, don't leave that love. Utaelewa, yeah, sure kabisa. So ladies and gentlemen, tulikuwa tunaendelea kupata madini kutoka kwa the one and only
Oi. Saigon calling you, oi.
Saigon. Yes. Sasa nitacheza wimbo mwingine hapa, na huu wimbo nitataka usikilize kwanza, na when we get back ndio nataka tuambie kwa nini Saigon aliandika wimbo huu. Moja kati ya nyimbo za Saigon ambazo zina ujumbe mzito sana ukikaa ukitafakari na kama utakuwa na akili timamu. Na hapa sasa hata mitambao yenyewe kidogo utaiacha kwanza na usikilize message. Hii ngoma ameshirikiana na P-Funk Majani, inaitwa Msamaha. Ni mara chache sana tumemsikia P-Funk akifanya chorus ya wimbo ama kutia verse kwenye nyimbo. Ni mara chache sana.
Sana.
Na ukiona P-Funk ameingia kwenye wimbo basi ujue ameguswa kweli kweli. This song ni wimbo ambao unawagusa watu wengi sana.
Yeah.
Kila mmoja anasema bwana, kuna wimbo mmoja unaitwa Msamaha bwana, amepiga na P-Funk Majani. Kila mtu alikuwa anauzungumzia wimbo. Nikasema okay, leo kwenye part 2 tutauzungumzia.
Yeah.
Kwanza nini hasa kilikuwepo? Kulikuwa kuna line nasema, madhumuni ya hii mistari ndugu zangu mnisamee. Umeona bana eh?
Yeah. Yeah, man.
Ilikuwa iko hiyo line iko very touching eh? Unajua watu binadamu tunaumbwa na ego sometimes, na kukiri na kuomba msamaha wengi wanakuwa wakati mwingine wanavimba tu, yani mtu anakataa kabisa, lakini sijaelewa what's the story behind the song na namna ambavyo pia Majani aliingia.
Yeah, yeah. Kweli. Sasa. The story behind the song is that mimi kuna hadithi ya Mtume sallam kwamba Sisi wote binadamu ni wakosefu, tunatenda madhambi, tuna makosa.
Yeah.
Lakini bora kati ya wakosefu ni yule mwenye kuomba msamaha.
Okay.
Na ukijishusha, yani Mwenyezi Mungu atakutukuza, lakini ukijitukuza Mwenyezi Mungu atakudhalilisha.
Okay.
So nikasema mimi acha nijishushe. Unajua nilifanya matukio, marehemu mamangu alikuwa yuko hai.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo nilifanya ambayo mama alikuwa hapendi, na huyu mwanangu vipi mbona anazingua?
Ah, okay.
Hasa anajua kuishi na mimi, akanipiga biti, akanipiga mkwara, nikaona mpaka anapigwa mkwara sasa na mama. Nikaona haya poa, mimi nitachofanya ni ngoja nitulie, kwa sababu nilikuwa naingia studio kipindi hiyo, niko East Africa TV, you know what I'm saying?
Okay.
Kwa P-Funk pale ni karibu na kwetu, nikitoka mazoezi pale Bamaga.
Okay.
Nikaandika track ile pale verse 2, nikaenda ku record. Pia kwa bwana bonge la track, sema nini? Unaniangusha sasa hivi. Bafanya verse 3 basi. Niko nje pale, yani anavuta sigara. Sasa hivi fanya verse 3 bwana.
Bwana.
Mzee, verse 3 bwana. Kanibembeleza, yani kaniambia bwana, yo man, please man, just make right third verse man. Finish it man. Mbona hujamaliza hii kazi? Nikamwambia tayari, malizia basi. Tukaandika pale pale verse ya 3 pale pale tukaandika. Umeona? Tuko nje tunapiga Kong Shung Peng, no say. So baada ya hapo tukapata vibe, tukaandika wimbo. Na pia kwa sababu kwa tabia ambayo nilifanya, mzazi wangu pia akapenda, akamwambia baadhi ya ndugu zangu, nao wakajua, wakashtukia kwamba Saleh anafanya fujo. Kwa hiyo ndio maana nikasema ile pale, bwana, ngoja madhumuni ya mistari, ndugu zangu mnisamehe. Hata rafiki au nani, unajua katika maisha yao, unajua tunafanya makosa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimepata platform hapa, mtu mwingine anaweza akatengeneza hapa akafanya dedication kwa ndugu yake, rafiki yake au jamii yoyote ambaye amekosea. Umeona, sisi tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo ukikosea usivimbe, kubali kama umekosea, unajua yani ile kujikosoa kunakusaidia imani, unajitahidi usikosee tena. Na kama kukosea kurudia, unarudia kukosea, kwa nini usirudie tena kuomba msamaha? Sasa mtu mwingine atakwambia da, wewe bwana vipi unazingua wewe, unafanya kosa ili uombe msamaha. Na sio hivyo. Unajua kwa sababu binadamu ni watu wa kuzungumza. Mzee mmoja alikuwa anampa mafunzo mwanae. Akamwambia watu watasema tu, watu kawaida yao ni kusema, uwe vyovyote vile. Wakapita siku ya kwanza kwa punda wao. Punda wamemshika wanatembea. Wakaanza kusema watu, jamaa mabwege kweli, wanapunda badala ya kumpanda. Basi kasikia, umesikia mwanangu, kesho twenzetu. Akapanda mtoto punda na wanatembea na mshua. Wakasema watoto siku hizi hawana adabu. Yaani baba anatembea anapanda punda, mtoto siku hizi vipi? Wakashuka akamwambia nasikia watasema. Kesho yake baba akapanda punda, mtoto anatembea. Huyu mzazi naye hana hata huruma. Amuonee huruma mwanae. Anapanda punda mwanae anamwacha anatembea. Baada ya hapo akamwambia si unasikia, tutembee. Akamweka punda kwenye toroli. Wanamsukuma. Jamaa majinga kweli ya. Wanamsukuma punda baada ya kumpanda punda. Wao ndio wanabeba punda.
Yeah.
So watu watazungumza hali yoyote ile. So the best man can do, I and I, tunaweza tukafanya nini, tukajitahidi tufanye the best.
Sawa, lakini pia kwenye, of course, kwenye hii nyimbo ukisikia vizuri kwa sema umesema kwamba yote haya nimefanya kwa sababu ya pombe.
Yeah.
Ilikuwaje?
Yeah, na hii ni hadithi pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Pombe ndio mwanzo wa shari zote. Ndio maana kwamba nimegundua, nimejua kwamba pombe ndio mwanzo wa shari zote kote duniani. Kwa sababu kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaenea duniani kote, ndio profesa, yani sio profesa, ni zaidi ya profesa, ndio mwalimu wetu. Umeelewa?
Sahihi, sahihi.
So kweli katika maisha yao unajua yani hanging out watu kama wakina P-Funk nini, mtaenda kupiga mzibo, aida mzibo ni mnapiga mzibo, piga mzibo time nyingine na kuondoa akili, unajiona mbabe, yani bounce, unamuona mtoto mdogo.
Yeah.
Piga biti bounce.
Giz giz.
Ukiwa giz giz. Bounce unamuona kama nani, like what unaona kama mwanao apiga, unampiga mkwafu nitakuzingua. Kilema anakuambia nitakupiga mitama.
Okay, sawa. Yeah. Sawa sawa. Bwana Saigon, kama baba alikwambia sisi tutakuwa tunaweza tukafika hata part 4 hapa, lakini sio kesi.
Yeah man. It's no doubt man.
Stories zipo nyingi na tunaendelea kuzipitia. Sasa last week hatukupata nafasi ya kuzungumza vizuri wimbo wa Basaga ambao mmefanya pamoja, eh?
Yep.
Wimbo huu ningependa kuucheza sasa hivi kwa sababu ya muda naona unakimbia sana, pamoja na 16 hapa tucheze tena leo tusikie vizuri.
Alafu by the way, still tumekuja na track ndipo na nani
Jogo.
Jogo.
Jogoo, yeah.
Sasa hivi mbona mmechelewa? Anyways, tucheze kwanza hii alafu tutarudi.
Acha tupige tusikie tu.
Okay, let's go.
Nah, sure.
Ah bwana, rudia hiyo.
Ukumbusho unawafaa wenye akili.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaendelea
Naondoka nayo.
ndio nakwambia ukumbusho unawafaa wenye akili. Kwa hiyo hizo ni fikra.
Shukran brother kabisa.
Tukizungumza fikra, mimi na ndugu yangu hapa Saigon tunaelewa.
Mnaelewana.
Tunaelewana zaidi.
Tunaelewana vizuri, fikra pana.
Yeah. Fikra hapana, that's why.
Kwa hiyo hizi ni fikra pana. Kwa hiyo ndugu yangu Rashid Mbegani nakwambia tena, ukumbusho unawafaa wenye akili.
Wenye akili chukua.
Iweke vizuri kabisa kichwani mwako hiyo. Na wala useme nachukua hiyo kibrazameni, maana kama brazameni utasikia chukua hiyo, anachukua hiyo. Hiyo yani iweke vizuri kwenye akili yako yani, au sio?
Ya usi no sema hiyo. Basaga akavaa kale ndio kuchukua kipaimara.
Sasa nikijaribu kuangalia msamaha, tumecheza naomba msamaha hapa ambao alikuwa na P-Funk.
Yeah. Yeah.
That was a long time ago, lakini sasa hivi tuna hii hapa ambayo inaitwa
Kabla sijafa.
Kabla sijafa.
Kabla Sijafa.
Yeah.
It's a song ambayo nikiangalia pia ni kama vile ilikuwa ina kitu fulani hivi ambacho mtu mlikuwa mnataka kukiaddress, na mtu anaposema kabla sijafa jambo hili na hili na hili, manake anaongea vitu ambavyo ni vya msingi sana na hataki kuacha fitna katika ulimwengu, ndio maana yake hiyo.
Yeah. Sasa. Yeah. Kweli, kweli.
Yes. Sasa mnaweza walau leo niwape room kidogo muizungumzie namna ambavyo mlitengeneza na kuimaliza idea hii.
Haya. Ai, verse kwanza umezoea anza kuelezea.
Ah, okay.
Basaga.
Yeah, Basaga MP4, yeah, MP4 Jazz Band, King of Swagger.
MP4 Jazz.
King of Swagger.
Oi.
Yeah, bwana da.
Nada.
Kwanza kabla ya yote mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mimi na Brother Saigon tumekutana mazingira tofauti tofauti na muda mrefu tulikuwa mimi nilikuwa naomba kufanya naye kazi yeye. Kwa akawa sometimes tunakaa tunapiga story kwenye mazingira tofauti tofauti, akaniambia kama unataka kufanya wimbo, unajua nyimbo zishaimbo za aina nyingi tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo kutokana na status pia ya kakaangu na nyimbo ambazo ashai kuzifanya au zimefanywa, nikatumia muda kadhaa kuumiza kwanza kichwa, kwanza kusugua ubongo nipate idea aina gani.
Yeah.
Kwa hiyo nikaa nimepata hii idea ya Kabla Sijafa.
Okay.
Nikaandika mistari kama minne mitatu hivi mwanzoni.
Okay.
Nikamchania kidogo pale ofisini kwangu. Akaniambia poa, hiyo idea kali. Cha kufanya sasa kaikamilishe iwe ile verse ambayo imekamilika.
Okay.
Nikaenda kuikamilisha, alafu siku tukawa tuna vibe, nikamwambia brother leo tuende studio lazima. Na mimi namjua bro anapenda ku freestyle.
Okay.
Nikamwambia brother mimi sitaki uende kwa freestyle na kuomba uandike. Sasa akawa kama akaona kama kivumbi leo.
Shughuli. Ah, wana shughuli.
Kwa sasa hapa inakuwaje peni daftari? Nikamwambia peni daftari vyote vipo. Yaani vyote hivi hapa.
Usichomoke, usikimbie.
Ehe.
Okay.
Akaniambia poa nipe, na naongea ukweli mbele ya brother yangu na brother Saigon Jogoo na brother Mbegana ambao anatusikia. Verse yake alitumia kama dakika 10 hivi kuiandika.
Ache bwana.
Naongea ukweli na Mungu ananisikia. Na lile karatasi ambalo sasa leo yeye hajui sasa.
Nice.
Lile karatasi mpaka leo ninalo. Yes, nimelitunza kwa sababu unajua kupata kumbukumbu ya brother Saigon.
Yeah, kumbukumbu nzuri, ni kumbukumbu nzuri, kumbukumbu nzuri.
Yes, nimeitunza mpaka leo.
Yeah.
Na hata kitaka nitamuonesha baadaye.
Ila umpi.
Kwa hiyo yeah, yes, kwa hiyo tukafanya hivyo, nikaandaa, nikaandika verse, akaisikiliza akapenda, na tukaenda kwa producer wa kwanza anaitwa Master Keys.
Safi. Yeah.
Tulikuwa tuna, kwa sababu mimi na beat tofauti tofauti. Kwa ile verse yangu nilivyokuwa naiandika, kuna beat tulikuwa tuna flow kwenye ile beat ambayo sio ya wimbo huu.
Yeah, right.
Na yeye pia baada ya kuandika kaifanyia mazoezi kama dakika 10, 10 na kitu hivi.
Okay.
Tukaenda kwa Master Keys akaingiza verse yake yeye. Mimi verse yangu sababu kidogo producer alikuwa yuko busy, nikaenda kuingizia kwa producer anaitwa Abiduka. Sasa baada ya hapo ile verse yangu ya kwangu na ya Saigon nikiwa haina chorus nikamtumia Nurueli.
Ah, okay.
Yeah, nikamtumia brother zangu kwa sababu lengo langu pia chorus afanye yeye. Lakini kidogo Nurueli kwa kidogo kubiza na mjomba Mpoto hapa na pale, akaniambia tutafanya lakini tutachelewa.
Okay.
Ila akanishauri, akanitajia watu watatu kama ukiwaweza mimi nisipopatikana wafanye wao. Mtu wa kwanza alimtaja 16. Mtu wa pili alimtaja Soprano.
Soprano.
Yes.
Wote viumbe hao kwenye uimbaji.
Alafu mtu wa tatu alimtaja Belle 9.
Wote wakali hao. Yaani wote watu wabaya hao.
Yes. Yes, na nisiwe muongo, Belle mimi sina mazoea naye, hata Soprano pia, ila 16 kwa sababu kuna wimbo pia nimefanya naye ambao sijautoa.
Nikamcheki.
Okay.
Kwa hiyo 16 kaimba chorus hii, yeye chorus yake kaifanyia Dodoma kwa producer yake anaitwa Franch.
Okay.
Kwa hiyo mpaka tunafanya wimbo huu mimi 16 sijawahi kuonana naye.
Okay.
Do.
Okay.
Yes.
Hamjaonana kabisa.
Kabisa.
I say
Kwa hiyo ni project ambayo mimi naona kama yani kani bless yeye, kila mtu ambaye ameparticipate na brother yangu Saigon pia.
amekubless hiyo anasema. All right.
Hata direct, yeah, bwana da.
Oi.
Oh,
Bada.
Yeah, kwa hiyo alafu pia niongee tu watu wasikie na wajue.
oh.
Mimi 16 nimemfahamu kupitia brother yangu Mbegani.
Ah.
Of course, of course.
Yeah, kwa aliniunganisha naye
Huyu Mbegani huyo anaitwa Mbongo Flava sana.
kabisa. Kwa hiyo ni
Yuko na mwanaye anaitwa Ansi Vipaji, wenyewe wanajiita Bongo Flava sana.
yeah, kabisa, na wabarikie.
Wanasema Bongo Chapter, Bongo
Bwana again Bongo Flava sana.
Kwa hiyo nimekuwa ni bahati kufanya naye wimbo huo, na video ameishuti director anaitwa Shevisa, kidogo akawa yuko busy, nikampa mwanangu anaitwa director Ghana.
Chapter. Okay.
Yes, lakini baada au maproducer tu kufanya wimbo kidogo kuna kitu kama kikaa kijakaa sawa. Nikamwambia ndugu yangu wewe Franco nipatie data. Kuna producer anaitwa Echo Scott, ndo akaifumua yote akatengeneza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo verse yangu niliingiza kwa Abiduka, verse ya Brother Saigon tuliingizia kwa Master Keys, chorus ya 16 tulifanyia Dodoma, lakini alifanya mastering na mixing anaitwa Echo Scott.
Okay. Okay. Echo Scott.
Yeah. Naam.
All right.
Na
So,
Yeah. That was his verse. That was his verse. I got verse too.
yeah.
Verse yangu jamaa ya pale, unajua, ukisikiza hiyo nyimbo tunazungumza kalima, yani mpaka tukanasema wenyewe ikisikiza verse yangu nyimbo inaweza kuitwa kalima.
yeah.
Yeah, ukisikiliza kwa.
So kalima ni kauli, ni neno, unajua ni na kalima ambayo tunazungumzia hapa ni tauhid, yani upweke wa Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumsujudia Mwenyezi Mungu peke yake, kudhalilika kwa ajili yake, au sio, mwenye kusikia yote, mwenye kuona yote, mjuzi wa yote, ambaye mshinde ashindikani, unajua ni yule ambaye ametuumba, anatulisha, anatuhifadhi, au sio, anatulea, atatufisha, atatuhuisha, tufe vizuri na tufufuke vizuri.
Yeah. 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 Sahihi.
So nikawakumbusha watu wakisikia kama ulivyosema, kumbusho na mfano mwenye akili, right?
Yeah.
Kwa hiyo tunakumbushana, unajua ni vizuri, tunapata time and every track I rap, no saying, ukisikiza vizuri kuna message zinazidiana, hii ujumbe mwingi, hii labda too much flavor for you just listening to, kwa sababu si unajua ukiuza maziwa utauza maziwa yenyewe kama maziwa, ukiuza milkshake kutoka kuna shake ya kitu flavor tofauti, kwa nyingine zinakuwa maziwa mtupu, nyingine kwa strawberry flavor, lakini kuna maziwa, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah. Ah, kuna udambu udambu umeongezeka.
So stuff like that.
All right.
So tuko vibe na watu, tukarekodi then tukawaletea, na tunashukuru mmetupokea vizuri, tuna vibe, tunafurahi sana, yani mmetufariji sana kwa sababu dunia tunasikika mpaka Marekani.
All right. Of course, ni wimbo mkali. But of course.
You know what I'm saying? So like, yo, big up man, God bless you man.
Umemtia gesi Saigon.
Big up, big up EFM.
Umemtia gesi Saigon the icon.
Yeah.
Kajaa gesi mzee. Babu tulia, tulia kwanza.
Kajaa sumu, you know what I'm saying?
Nawe mpole.
Yeah. Bana, safi sana.
So big up to EFM, big up to TV, big up to Majizo, big up to Rashid, Jabir Saleh na watangazaji wote hapa.
Shukran, shukran.
Yani nimeona star girl mmoja hivi, yani kapita hapa na dread. You know what I'm saying? I'm like, ajab sana.
Anakuja hapa, atakuja muda si mrefu.
Oi.
Tunapishana mlangoni hapo.
Yeah, man, positive vibration.
Sasa next time ukija tutapiga story na Jogoo pia, kwa sababu unaona umekuja na Jogoo na kuna track, lakini muda wetu ndo umekatika na nini.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukija naye nafikiri tutapiga part 3 tena, si ndio?
No doubt.
Tutapiga part 3 kwa sababu bado hatujamaliza. Yeah.
Come on.
Kuna kitu unaongezea Basaga?
Yeah, sekunde 10 na kitu tu, lakini pia kuna kazi pia mpya tunaileta ukiacha kazi ya Jogoo, kuna wimbo tunauachia inaitwa Profile.
Mzee wa 10 na kitu.
Tuko mimi, Basaga, Saigon 16 pia Nacha na P Mawenge. Yeah, the brothers back Saigon. Kwa hiyo kabisa
It's gonna be the bomb.
Oh, ni kama vile ndo mnataka kumrudisha hivi brother kwa muziki,
yani.
Sio mnataka kumrudisha Saigon, ndo huyo hapo.
sio?
Wewe unataka kumrudisha, wanataka tena?
Kwani mimi nilienda wapi?
Eti. Hapo msikia anasema wanataka.
Wanataka kurudisha yeye ni Patricia na what?
Unataka tena?
Niko nyumbani mimi hapa.
Yani kwa kifupi sasa hivi point ni kwamba sasa hivi shows, mambo ya muziki nini, tuko jamani, tuzingatiwe. Unaelewa?
Basaga usijali.
Yeah.
Na mshacha video tayari, video iko.
Usijali kabisa.
Video ya Kabla Sijafa iko YouTube, watu waingie waandike
Ah.
Sawa.
Basaga MP4 na Saigon featuring 16 Kabla Sijafa. Mimi Instagram yangu natumia Basaga MP4, TikTok pia Basaga MP4, BASAGA MP4.
Okay.
Basaga tu kama Basaga.
Yeah.
Try, you know what I'm saying? I vile vile, like unaanza kuandika na Jogoo featuring Saigon pia. You know what I'm saying?
Kabisa. Wimbo unaitwa Ajib Sana.
Already Ajib Sana.
Ajib sana. All right.
Ajib Sana is the slogan. See, tukija time nyingine tunataka tutembezeni na kala yenu.
Yeah. Ajib.
Yeah.
Ajib Sana.
Ajib maana yake nini?
You see this Ajib.
Ajib.
Ajib ni kitu ajaba. And it's something wonderful, something mysterious, it's something
Ajab. Ajab.
Something
Mwajab.
miraculous.
Okay.
special.
Everything Allah does is ajib sana.
Ajib, ajib, okay.
Yeah. So sisi tuna appreciate kwamba tumepewa kila kitu ajib sana, tunapumua ajib sana, hewa free hapa hii tumeumbwa, yani ile lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mungu ametuumba bora, you know what I'm saying?
Lakini
Kwa tunashukuru, you know what I'm saying?
nimemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora kabisa.
Tuna hii umbo muundo bora kabisa, so inabidi tushukuru kwa everything is just ajib sana.
Tayari sana, Allahu Akbar.
The show right here, Classic, is ajib sana, you know what I'm saying?
Ajib sana, yeah.
Yeah, my presenter ni ajib sana. Yeah, my Rasta woman ajib sana.
Tunakula suti tu, ajib sana.
Oi.
Sasa sisi tunaondoka, au sio bana? Lakini tukirudi, si ndio?
Yeah, man.
Inshallah hiyo part 2 hiyo.
Yeah.
Sawa, part 3 itakuwa.
Part 3. Yeah.
Unajua nataka tuanzie wapi?
Wapi?
Hapa tunapomalizia hapa ndipo tutakapoanzia hapa inshallah.
Ah.
Kwa hiyo inshallah wewe weka mark na utakumbuka.
All right, all right.
Tunamalizia hapa, unasikia hapa hapa. Unapasikia hapa.
All right. Shouts to Ngwesha Leo.
Sikia hapa.
Shouts to Sinza.
Hapa hapa.